Kuelekea sikukuu ya Christimas, lakini pia na tunapoelekea kumaliza mwaka 2023, kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania na kwa niaba ya Bodi ya Wakurugenzi ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, tunapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wadau wetu wote ambao tunafanya nao kazi ya kusimamia afya ya mimea na viuatilifu Tanzania, hasa kwa mafanikio ambayo tumeweza kuyapata kwa mwaka 2023 katika maeneo mbalimbali ya majukumu ya mamlaka, kuanzia usimamizi wa viuatilifu kwa maana ya usajili na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, lakini pia kwenye afya ya mimea tumefanya mambo mengi. Tumeweza kudhibiti visumbufu vya milipuko kwa maana ya panya, nzige, kwelea kwelea, lakini pia tumeweza kuongeza ukusanyaji wa maduhuli kwa mamlaka ya serikali kwa mamlaka, lakini pia tumeweza kuendesha mafunzo ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwa wadau wetu. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana na kwamba tuendelee na ushirikiano huo pamoja na sisi pamoja na wadau wetu wote, ili mwisho wa siku mchango wa mamlaka hii katika ukuaji wa uchumi uweze kuonekana, kwa maana ya kwamba tuweze kuleta tija, tuweze kuchangia ajira, tuweze kuboresha masoko, lakini pia tuweze kuchangia kwenye uzalishaji wa malighafi ya viwanda, tuweze kuchangia kwenye uimarishaji wa usalama wa chakula hapa Tanzania kama majukumu yetu yanavyo tuelekeza. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana wadau wetu wote, wafanyabiashara, wakulima, vyama vya wakulima, vikundi vya wakulima, lakini pia watunga sera, lakini pia kipekee niweze kushukuru uongozi wa wizara kwa maana ya waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe pamoja na naibu wake Mr. David Silinde pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo Mr. Gerard Mweli pamoja na Mohamed Omar naibu katibu mkuu, kwa kazi yao nzuri ambazo wanazifanya kusimamia sekta yetu ya kilimo. Sekta yetu ya kilimo ambayo inalenga kuwa na mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo. Lakini pia haya yote yanafanyika kwa sababu ya uongozi imara wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukipa sekta ya kilimo kipaumbele kabisa na kuhakikisha kwamba kilimo kwanza kimeongezewa bajeti kubwa na wote tumeona, na hii ni jitihada zake kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Na mara nyingi mmemsikia akisema kwamba tunataka Tanzania ilishe dunia. Sasa kuilisha dunia maanake ni kuongeza uzalishaji, kuilisha dunia maanake ni kuboresha, kuimarisha masoko ya kikanda na ya kitaifa ambayo mamlaka hii ndiyo imekabidhiwa kusimamia hilo. Kwa hiyo niwatakie sherehe njema ya Krismasi, lakini pia niwatakie sherehe njema ya mwaka mpya, mwaka 2024. Tuanze na kasi mpya ili kuhakikisha kwamba Watanzania hawa tunawahudumia kama sheria ya mamlaka inavyotuelekeza. Asanteni sana.